Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Watu 49 wamethibitishwa kuuawa katika shambulio baya kuwahi kutokea nchini New Zealand. Salamu za rambirambi zamiminika huku mataifa mengi yakiomboleza shambulio la kigaidi nchini humo. Baada ya moto kuwaka kwa zaidi ya wiki mbili Mlima Kenya, BBC imepata fursa ya kuona madhara yaliyosababishwa na moto huo.
Na katika michezo siku huu, draw ya klabu bingwa Ulaya imefanyika. Ole Gunnar Solskjaer kurudia alichofanya miaka 20 iliyopita kupeleka timu yake kwenda fainali watapokutana na Barcelona.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. New Zealand imeshuhudia mauaji makubwa kabisa kuwahi kutokea nchini humo pale mshambuliaji alipofyatua risasi kwenye misikiti miwili mjini Christchurch. Imethibitishwa kuwa watu 49 wameuawa na wengine wengi wamejeruhiwa. Watu wamekusanyika nje ya hospitali ya Christchurch kusubiri habari kuhusu ndugu na jamaa zao. Mshukiwa kutoka Australia anafikiriwa kuwa ni wa msimamo mkali na wa mrengo wa kulia. Kijana wa miaka 28 ameshtakiwa na atafikishwa mahakamani kesho. Wawili wengine bado wanahojiwa. Aisha Yahya amefuatilia taarifa hiyo.
Halikupata kutokea, ndivyo polisi walivyoelezea shambulio hilo. Watu kadhaa wamekufa wakati misikiti miwili ilipolengwa katika sala ya Ijumaa. Watu walipiga mbio kunusuru maisha, lakini wengi hawakuwahi.
I was hearing that shooting after shooting after shooting.
Nilisikia risasi baada ya risasi na kuendelea kwa kama dakika 6, na nilisikia mayowe na vilio.
Waliokuwa nje pia walinasa katika mtafaruku. Mshambuliaji aliyetajwa kuwa Brenton Tarrant alitangaza shambulio lake kwenye Facebook wakati likitokea. Matukio ya leo yameitikisa kweli New Zealand na jamii yake ndogo ya Waislamu. Watu hawaamini kuwa kitu kama hiki kinaweza kutokea hapa.
You don't think something like this could happen in New Zealand?
Hufikirii kitu kama hichi kinaweza kutokea New Zealand au chambilecho Christchurch. Ni jamii ndogo, tuna huruma na tunapendana. Sifahamu kwa nini mtu hataki kutuumiza namna hivi. Kama mnyama, kwa nini umetufanyia haya?
It is clear that this can
Ni wazi kuwa hili linaweza kuelezwa tu kuwa ni shambulio la kigaidi. Tunachojua inaonyesha njama ilipangwa vyema.
Inaaminiwa mshambuliaji aliyebeba bunduki alipiga picha shambulio lake na mabomu yaliyokutikana yamebandikwa juu ya gari jingine.
That part of our investigation will to be look will to
Uchunguzi wetu ni kuangalia kila uwezekano kuhakikisha kuwa sisi vyombo vya sheria na usalama hatukupitwa na fursa yoyote ya kuzuia tukio hili la chuki.
Misikiti yote imetakiwa kufungwa, shule pia zimepigwa kufuli na mtu mmoja ameshtakiwa kwa mauaji. Mmoja kati ya washambuliaji ametambulika kuwa ni kutoka Australia.
I can confirm that we stand here and condemn absolutely attack that occurred today by an extremist right-wing violent terrorist that has taken the lives, stolen.
Tuko hapa kulaani kabisa shambulio hilo kabisa. Shambulio hilo lililotokea leo ni la msimamo mkali kabisa. Ugaidi wa mrengo wa kulia ambao umenyakua maisha ya watu katika shambulio la mauaji yaliyowachukua watu wengi wa New Zealand.
Nchi sasa inajaribu kutafakari yaliyojiri na inaona kiza tu. Aisha Yahya, BBC.
Shambulio la New Zealand limeshtua jumuiya ya kimataifa. Mara moja viongozi wakuu wa nchi duniani na jumuiya ya kimataifa wametuma salamu zao za rambirambi baada ya shambulio hili. Malkia Elizabeth wa hapa Uingereza amesema yeye na mumewe Philip kwa majonzi makubwa wanaungana na wananchi wa New Zealand kwa wakati huu wa huzuni. Amewashukuru wafanyakazi wa dharura na wote waliojitolea katika kusaidia majeruhi. Viongozi mbalimbali wameungana na New Zealand wakati huu inapoomboleza. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Mauaji ya watu wengi ni machache nchini New Zealand ambayo iliweka sheria kali kuhusu umiliki wa silaha mwaka 1992, miaka miwili baada ya mgonjwa wa akili kuua watu 13 katika mji wa Aramoana. Tukio hili limeunganisha jumuiya ya kimataifa. Viongozi mbalimbali na wakuu wa nchi wamelaani shambulio hili la kigaidi. Wameungana na wananchi wa New Zealand wakati huu wa majonzi.
Rais wa Marekani Donald Trump kwa kupitia mtandao wa Twitter anasema, salamu zangu za huruma na kuombea heri ziwafikie watu wa New Zealand baada ya mauaji ya kutisha msikitini. Watu 49 wasio na hatia wamekufa bila sababu, huku wengi wakiwa wamejeruhiwa vibaya. Marekani inasimama na New Zealand kwa hali zote zile tunazoweza. Mungu awabariki wote. Huu ndio ujumbe wa Marekani.
Fikra na sala za watu wa Marekani ziko pamoja na waathirika na familia zao leo. Marekani inalaani shambulio hili la chuki. Tunaahidi kuungana na serikali na watu wa New Zealand wakati huu wa huzuni.
Nchini Uingereza, mazungumzo yameanza ya namna ya kuweka ulinzi katika misikiti. Wataalamu wa kupambana na ugaidi na huduma za ulinzi na usalama wanakutana baadaye na waziri wa mambo ya ndani kuona namna misikiti ya Uingereza inavyoweza kuwekewa ulinzi. Meya wa jiji la London Sadiq Khan akiwa na viongozi wengine wa dini amelaani shambulio hili.
There is a responsibility on all of us to be very careful in the language.
Sisi sote tuna majibu kwa kuwa makini na lugha tunayoitumia na ujumbe tunaoutuma kwa watu. Kuna watu katika mji wetu na nchini kwetu ambao wanawasha moto wa chuki. Kuna baadhi wanatoa ubinadamu watu wengine kwa ujumbe wao kutokana na imani wanayoifuata.
Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May ameungana na viongozi wengine duniani kutuma salamu zake za dhati za rambirambi kwa watu wa New Zealand akisema, kwa niaba ya Uingereza, salamu zangu za dhati za pole ziwaendee watu wa New Zealand baada ya tukio la kutisha la kigaidi huko Christchurch. Kifikra tuko pamoja na wote walioathiriwa na kitendo hiki cha ukatili. Waislamu nchini Uturuki waliandamana ikiwa ni ishara ya kupinga vitendo vya kigaidi duniani, wakilaani shambulio la New Zealand. Jumuiya ya kimataifa inaendelea kutuma salamu za rambirambi ikilaani shambulio hili baya la kigaidi. Zawadi Machibya, BBC.
Tutatazama nini hasa sababu za washambuliaji kutekeleza hayo wanayoyatekeleza, lakini kwanza kwa kifupi tutazame baadhi ya matukio ambayo yametokea katika sehemu mbalimbali duniani. Elizabeth Kazibure anamulika hilo.
Manchester Arena, Uingereza, tarehe 22 Machi 2017. 23 wafariki akiwemo mshambuliaji, watu 139 wajeruhiwa, nusu wakiwa ni watoto. Salman Ramadan Abdi mwenye miaka 22 kutoka Libya ajihusisha na tukio hilo. Norway tarehe 22 Julai 2011, 77 wafariki katika mji wa Oslo, na katika shambulio la pili kisiwa cha Utoya 69 wafariki, 110 wajeruhiwa, 55 wakijeruhiwa zaidi. Anders Behring Breivik ajihusisha na shambulio hilo. Shambulio katika sinagogi la Pittsburgh, Marekani tarehe 27 Oktoba 2018. Watu 11 wafariki, 7 wajeruhiwa. Robert Gregory Bowers mwenye miaka 46 ajihusisha na shambulio hilo. Nairobi, Kenya tarehe 15 hadi 16 Januari 2019, raia 21 wafariki wa kikundi cha kigaidi cha Al-Shabaab wajihusisha na shambulio hilo.
Taarifa yake Elizabeth Kazibure. Sasa tuungane na mwanasaikolojia Perpetua Wanyugi akiwa katika studio zetu za Nairobi. Asante sana Perpetua kwa kuzungumza nasi. Tunajua watu wana itikadi tofauti na mirengo tofauti, lakini tukiingia katika ubongo wa binadamu, wanapofanya matukio kama haya ya kinyama, wanakuwa wanafikiria nini? Hawahisi kitu chochote mioyoni mwao?
Asante sana Salim. Jambo moja ambalo ningependa kusema ni ya kwamba hakuna mtu ambaye alizaliwa akiwa mgaidi. Ni tabia ya kujifunza na inahusika katika mambo mengi. Na jambo la kwanza ni ya kwamba huyu mtu anatafuta kitu ambacho kinaitwa self worth. Anatafuta pale ambapo anaaminika, pale ambapo atapata umaarufu, pale ambapo anakubalika, manake kikundi cha ugaidi ni pale ambapo wako na identity. Na kwa hivyo inawezekana ya kwamba huyu mtu alikuwa na haya mambo hata wakati alipokuwa mdogo, labda hakutunzwa vizuri, labda hakuna mtu alikuwa anamsikiliza ama kumpenda. Na kwa hivyo anapoenda katika lile kundi la gaidi anapata a sense of belonging. Na hilo linachangia pakubwa, maanake sasa wakati anaposikia amekubalika na amependwa pale, anaweza fanya lolote ili awafurahishe wale ambao wako nao. Na pia kitu kingine ya kwamba
Na kuna samahani, kuna njia yoyote ya kuweza kumsaidia au kumzuia mtu asiweze kufanya matukio haya ambayo ni ya kinyama?
kitu vizuri, cha kwanza ni kwanza kuelewa ya kwamba huyu mtu ni mtu ambaye ni binadamu kwanza, lakini ya kwamba mahitaji yake kuna yale ambayo hayajatimizwa, Anajikuta akienda kutafuta katika pahali pasipofaa. Na kwa hivyo kitu cha kwanza ni kwanza kuweza kwanza kumuona kama binadamu ambaye anahitaji msaada, anahitaji upendo, anahitaji mapenzi, anahitaji kueleweka ili aweze kubadilisha mienendo yake. Maanake hata akipelekwa gerezani, wakati atakapoachiliwa, kama yale mahitaji aliyokuwa nayo hayajatimizwa, inawezekana ya kwamba anaweza fanya lile tendo tena. Kwa hivyo ni vizuri kwanza kuelewa hapo. Jambo la pili ni vizuri kuelewa ya kwamba sisi wote kama binadamu inawezekana ya kwamba we have those tendencies. Kila mtu anaweza kuwa mgaidi. Na kwa hivyo ni vizuri kwanza kuelewa ya kwamba lazima uwe na kitu ambacho tunaita empathy. Ile kuweza kuelewa huyo mwingine ili uweze kuona vile ambavyo unaweza kumsaidia. Na pia ni vizuri kuelewa ya kwamba huyo mgaidi anaweza kuwa ni baba, ni mtoto wa mtu, ni mtu ambaye anafaa katika society. Na inawezekana ya kwamba kama anaweza process ambayo tunaita deradicalization, ya kwamba anaweza kutoka katika yale hizo itikadi, maanake those are very strong beliefs ambazo wako nazo, na wakati ambapo ameweza kupata ushauri na akaweza kutoka ndani yake na yale mahitaji ambayo wako nayo, maanake pia pale katika kikundi cha ugaidi kuna hiyo sense ya belonging, ya kwamba anaona hawa ndio watu ambao wananipenda, hawa ndio watu ambao wananielewa. Kwa hivyo tukiweza kurudi pale nyumbani, tunaweza kumuelewa, tunaweza kumpenda, tunaweza kumkubali na pia hata kumsikiliza. Maanake tunasema ya kwamba magaidi ni watu ambao labda walikuwa wanaongea, walikuwa wanasema yale ambayo hawafurahishi, walikuwa wanasema yale ambayo hawakubaliani nano, lakini labda hakuna mtu alimsikiliza, na akaenda pale pengine akapata ambao wanamsikiliza. Na pia kitu kingine ambacho inakuwa katika kikundi cha ugaidi ni ya kwamba kuna kiongozi ambaye anapendeza zaidi.
Naam.
Kwa hivyo wakati mwingine huyu mtu amekuwa pale ambapo hakuna uongozi, hakuna mtu anampea mwelekeo katika maisha yake.
Naam.
Na mara mingi ukiangalia patterns katika saikolojia ya watu ambao wako katika vikundi za ugaidi ni ya kwamba wengi wao wanakuwa ya kwamba hawana mwelekeo, hawana tumaini katika maisha, na yale mambo yanachangia katika tabia kama zile.
Nashukuru. Naam. Perpetua Wanyuki, shukran sana kuweza kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi. Muda unatupa mkono, lakini umezungumza mambo ya kusisimua sana hapo. Ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Utapata kwa kina kabisa tukio hilo la New Zealand. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesema Marekani inatumai kuendeleza majadiliano kuhusu silaha za nyuklia na Korea Kaskazini. Bwana Pompeo alikuwa akijibu pendekezo la Korea Kaskazini kuwa huenda ikayasimamisha majadiliano hayo. Jeshi la Israel limefanya mashambulio ya anga dhidi ya maeneo kadhaa katika ukanda wa Gaza. Jeshi hilo limesema ndege za kivita na helikopta zimetumiwa kufanya mashambulio hayo. Mashambulio hayo ni majibu ya ufyatuliaji wa makombora mawili kutoka Gaza dhidi ya mji wa Tel Aviv ambayo hayakujeruhi watu. Jeshi la Israel linawatuhumu Hamas ambao wanadhibiti eneo hilo. Hamas wamekanusha tuhuma hizo. Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. New Zealand imeshuhudia mauaji makubwa kabisa kuwahi kutokea nchini humo pale mshambuliaji alipofyatua risasi kwenye misikiti miwili mjini Christchurch. Naam, kwa zaidi ya wiki mbili sasa askari wa zimamoto wamejitahidi kuzima moto mkubwa ambao kuwahi kutokea katika mlima Kenya ambao ni wa pili mrefu zaidi barani Afrika na ambao ni chanzo cha maji mengi. BBC imerejea katika eneo hilo kutathmini hasara iliyotokea. Maelfu ya hekari ya sehemu muhimu ya mlima huo imeharibika. Wanyama wadogo wameteketea huku wale wakubwa wakihama. Mwandishi wetu Masi Juma anatuarifu zaidi.
Wiki chache tu zilizopita, eneo hili lilikuwa na mandhari ya kuvutia sana, mimea iliyokuwa inapendeza na nyasi zilizomea na kuenea kote hapa. Ni sehemu ya Mlima Kenya, mojawapo ya maeneo ambayo yameathiriwa na moto mkubwa ambao ulizuka na kuwaka kwa zaidi ya siku 10 mfululizo mwezi uliopita. Tatizo la moto limekuwa kero kubwa hapa. Tulipokuwa katika safari yetu kuelekea katika maeneo yaliyoteketea awali, tunaona moshi kutoka sehemu nyingine ya msitu huu wa Mlima Kenya. Kwa muda wa wiki mbili tu, sehemu kubwa ya Mlima Kenya ambayo ilikuwa yenye mandhari ya kuvutia imegeuka na kuwa hivi. Kilichosalia ni jivu na mimea iliyoteketea. Wahifadhi mazingira wanasema kuwa baada ya wiki chache nyasi zilizochomeka zinaweza kumea, lakini itachukua zaidi ya miaka 10 kwa mimea ya kiasili kukua tena. Eneo lililochomeka zaidi ni lile lililo na nyasi za aina ya kipekee zilizo na uwezo wa kufyonza na kuhifadhi maji. Nyasi kama hizi Inakadiriwa kuwa takriban ekari 80,000 za eneo hili ziliathirika na moto huo. Mlima huu ni tegemeo kubwa la uchumi kwa nchi ya Kenya. Ni kivutio muhimu cha utalii ambacho kinajulikana kwa kuwa na wanyama pori wa aina yake. Na msitu ya Mlima Kenya pia ni chanzo muhimu cha upatikanaji wa maji safi na huchangia pakubwa katika kufua umeme wa nchi hii.
Hiyo maji yangu natoa huko kwa msitu. Tukiwa hatuna maji tutapata hasara mingi sana, kwa sababu hatutapata kitu ya kukula, kitu ya kushomesa watoto, hata mang'ombe haitapata maji ya kunywa.
Mazao yanayotokana na mashamba yao yanafikia watu umbali wa zaidi ya mamia ya kilomita kutoka eneo hili. Kanda hii ni moja ya maeneo yanayokuza chakula kwa wingi zaidi nchini Kenya, lakini kutokana na uharibifu wa msitu, wana mazingira wanahofu haya yote yatasambaratika.
Natarajia mafuriko, maji itakuwa inakuja maanake sehemu ni tambarare, kumechomeka, hakuna miti ambayo ingeweza kushikilia ama kuelekeza hii, kupunguza kasi ya maji na kuelekeza kwenye vyanzo ambavyo ingetusaidia.
Wanyamapori pia wameathirika sana na moto huu ambao maafisa wa misitu na wanyamapori wanasema yalianzishwa na watu.
Kuna wale watu ambao wameteka maji mlimani, wakati wanaenda kurekebisha mifereji yao huwa wanatumia moto. Lakini kuna wale waindaji haramu na kuna watu ambao huwa wanaingia kwa msitu kupanda mimea kama bangi ama mimea mingine yenye hairuhusiwi. Kwa hivyo hao ndio watu wawili tunashuku kabisa kuwa ndio wanafanya hiki kitendo.
Tulipokuwa tunateremka kutoka mlimani, tunakutana na maafisa wa misitu wakiwazuia watu hawa. Wametoka kuvuna asali ndani ya msitu. Kawaida wao hutumia moshi kuwafukuza nyuki kabla ya kuvuna asali hiyo, na hali hii huwa chanzo kikubwa cha moto. Maswala haya yote yanatishia sana ustawi wa Mlima Kenya. Uzuri wake unaendelea kufifia. Mercy Juma, BBC, Mlima Kenya.
Na sanaa ya muziki wa kizazi kipya inazidi kukua na wasanii sasa wanatangaza muziki wa Afrika Mashariki katika ngazi ya kimataifa. Umaarufu wa muziki huo sasa umekuwa fani kamili, tofauti na wakati ulipoanza. Mmoja wa wasanii wapya ambao amejitosa katika uimbaji ni Fatuma Shah ambaye ni Mtanzania anayeishi hapa Uingereza.
Kwenye safari hii ya mapenzi nilishakutana na mengi, ninachokusihi wangu mpenzi, usiniache njiani na ujaribiwapo, na kuomba unihifadhi moyo.
Naam, na Fatuma anaungana nami hapa studio. Karibu sana.
Asante, asante.
Wewe umezaliwa Tanzania, umezaliwa Kariakoo, lakini umekulia hapa, ulikuja ukiwa mdogo sana.
Ndio. Yeah, sana.
Na bado unazungumza Kiswahili vizuri.
Yeah, najitahidi kuzungumza Kiswahili.
Na wakati gani ulikaa na kuona kwamba una kipaji cha kuweza kuimba?
Mimi nilipenda kuimba tangu nimezaliwa. Napenda sana mziki. So nilianza kuimba like seriously nilivyokuwa miaka 7. Ndo nitasema ndo nianza kuimba kisawasawa.
Na wazazi wako wakaona wakasema hapa kuna talent, kuna kipaji hapa.
Ndio, wananiambia watanisupport kwenye mziki yangu, lakini bado naenda shule, but niko university sasa hivi. Na kwa sasa hivi nasoma business management, na pia nafanya mziki wangu.
Unasomea muziki au unasoma mambo gani? Kwa hiyo wanakuunga mkono kabisa.
Yeah.
Na hizi nyimbo unazoandika unaandika mwenyewe unazoimba au unaandikiwa na mtu mwingine wewe unakuwa unaziimba?
Nyingine naziandika mwenyewe, nyingine nasaidiwa na watu wengine. Lakini mostly najitahidi kuandika mwenyewe. Yeah.
Na tukizungumzia matumizi ya lugha, unaimba kwa lugha mbili, Kiingereza na Kiswahili. Kwa nini?
Kiswahili, yeah. Kwa sababu ndo wazazi wangu wametoka Tanzania na mi naona lazima niimbe Kiswahili na Kiingereza because ndo mimi sasa like natoka kote kote.
Kwa hiyo pengine unajaribu kuangalia masoko yote mawili, la Afrika na la hapa Uingereza pia.
Yeah. Yeah, ndio kwa kweli, yeah. Najaribu kutoka like internationally. Yeah.
Na nyimbo zako ambazo umezitoa mpaka hivi sasa, watu wanasemaje baada ya kutoa?
Kutoa watu wamefurahi sana. Watu wengi walikuwa wanasubiri sana Candlelight Tanzania kwa sababu ilikuwa wanacheza Clouds TV na radio. Ilivyotoka video kila mtu alinimessage kuniambia, da, tulisubiri sana Candlelight, tumefurahi.
Na kuna wimbo wote mpya ambao unaandika sasa hivi tutarajie?
Ndio, kuna wimbo moja inaitwa Lava inakuja very soon. Nita perform in Malmo, Sweden on the 27th of July. So kama unataka kuisikia ita officially toka pale. Yeah.
Unaonaje ukitupa kionjo kidogo cha wimbo huo mpya?
Okay, sawa. See, I never miss my
Imba tu.
Okay, sawa. See, I never miss my lover, miss my lover. Nataka kuwa na wewe. You are my best lover. Nakupa kidogo tu.
Nataka kuwa na wewe, you are my best lover. Haya, huyo ni Fatuma Shah. Asante sana. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena michezo, Beryl.
Asante Salim. Tunaanza na kandanda ambako draw ya klabu bingwa Ulaya imefanywa hii leo na Tottenham watamenyana na Manchester City huku Man U wakikutana na Barcelona. Liverpool nao watapimana nguvu na Porto huku Ajax wakikabiliana na Juventus.
Hapa naona Manchester United dhidi ya Barcelona. Nafasi ya Manchester United ya kwenda nusu fainali hapa kidogo inaonekana kuwa finyu. Barcelona hapa anaonekana dhahiri amekomaa ukilinganisha na hawa Manchester United. Kwa hiyo hapa naona kidogo nafasi ya Man United ni finyu. Alafu kikuja mechi kati ya Tottenham Hotspur sambamba na Manchester City ni mechi ambayo naipa asilimia 50-50. Manake hapa Mauricio Pochettino na Pep Guardiola kidogo hapa kutakuwa na uhasama mkubwa sana. Miamba wa Italia Juventus dhidi ya Ajax Amsterdam, naipa Juventus nafasi yake ya kwenda moja kwa moja akiwa anaenda kuwania taji lake la ligi ya mabingwa Ulaya. Amekuwa akilisaka kwa kipindi kirefu sasa, yuko na mchezaji bora duniani Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo ndiye aliwapa tiketi ya moja kwa moja kwenda robo fainali. Alafu mechi kati ya hawa walifika katika awamu ya fainali msimu jana wakashindwa na miamba wa Hispania Real Madrid. Liverpool wekundu Anfield kupindua ama kuandika ushindi wa mabao 3 kule ugenini Ujerumani, na anakutana na Porto ya Ureno. Liverpool chini ya kocha mkuu Jurgen Klopp na wapa nafasi ya kwenda moja kwa moja katika awamu ya nusu fainali.
Draw ya robo fainali ya kombe la Europa pia imefanywa hii leo na Arsenal watakutana na Napoli huku Chelsea wakikabiliana na Slavia Prague. Villarreal watakutana na Wahispania wenzao Valencia huku Benfica ya Ureno wakikutana na Eintracht Frankfurt. Raundi ya kwanza ya mechi zitachezwa tarehe 11 Aprili huku mechi za marudiano zikichezwa tarehe 18 Aprili. Na tukiangazia klabu bingwa Afrika sasa na Simba Sports Club ya Tanzania. Kesho ina kibarua kigumu wakati inakutana na AS Vita Club ya Jamhuri ya Demokrasi ya Kongo. Simba ambayo itakutana nyumbani mjini Dar es Salaam inahitaji ushindi ili iweze kujiweka katika nafasi ya kusonga mbele. Ni hayo tu katika michezo na
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, weekend njema. Alamsik.
kwa heri, mimi ni Beryl Wambani.